Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakupa baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia sana katika maisha, katika maeneo yafuatayo: malezi, mahusiano, ndoa, familia na maendeleo binafsi. Kama huja subscribe channel hii, basi unaweza kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Utakuwa mmoja wapo wa wanafunzi wa kudumu katika familia hii kubwa ambayo iko recognized na hata YouTube America. Naomba leo nikupe topic inayosema madhara au matokeo ya mahusiano mabovu ya chumbani. Madhara au matokeo ya mahusiano mabovu ya chumbani. Haya ni madhara ambayo au ni negative effects ambazo zinaweza zikatokea pale ambapo sexual life yenu au maisha yenu ya tendo la ndoa chumbani kule bedroom hayajakaa vizuri kati ya mke na mume au kati ya mtu na mpenzi wake. Vitu vifuatavyo sita vinaweza vikawa madhara. Jambo la kwanza, kukosekana kwa amani. Tafiti zinaonyesha watu ambao hawana muingiliano mzuri au mahusiano mazuri ya tendo la ndoa mara nyingi wanakuwa wanakosa amani, wanakwazana na kuhitilafiana na kutofautiana hata kwenye vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Amani inatokea na migogoro inakuwa mikubwa, wananuniana mara kwa mara kwa sababu tu they don't have a sexual healthy life. Sababu ya pili ni hasira za hovyo. Sasa hasira za hovyo inapelekea pia ile sababu ya kwanza, kukosekana kwa amani. Especially mwanamke ambaye hajafurahia au kuridhika katika tendo la ndoa, mara nyingi anakuwa na emotional disturbances au emotional instability. Hisia zake zinashindwa kuwa consistent. Kwa hiyo anaweza kuwa na hasira hata bila kuelewa hasira za nini. Anachukia hichi, anachukia kile, anachukia mtoto, anamtukana mtoto, anampayukia mtoto, anapayukia mume wake, yeye mwenyewe anaanza kujichukia. Hasira zisizo na kichwa wala miguu. Ukiona vinavizidi vitu hivyo, unaweza kuta ni madhara ya tendo lenu la ndoa. Lakini effect ya tatu ni kuongezeka kwa michepuko. Kwa nini michepuko inaongezeka? Kwa sababu mmoja ambaye hajaridhika, hajafurahi, hajaridhishwa katika tendo la ndoa ana nafasi kubwa zaidi za kutoka nje ya ndoa, na mwisho wa siku mkaleta tatizo la michepuko ambalo bahati mbaya baadaye linazaa vitu vingi vibaya na ikiwezekana hata ndoa kumalizika au kuvunjika. Jambo la nne, uzee kabla ya uzee. Tafiti zinasema za kibiolojia kwamba a good sex, yani tendo la ndoa lililo zuri, linatengeneza kitu kinachoitwa anti-aging. Anti-aging ni vitu vinavyorudisha nyuma hali yako ya mwili kuzeeka, hali yako ya mwili kuchoka. Kwa hiyo ili usichoke mapema, kama uko kwenye ndoa, jitahidi pia tendo lenu la ndoa liwe mara kwa mara. Kuwa na good sex mara kwa mara itakusaidia kuvuta na kurejeza na kulainisha ule hali yako ya mwili kuchoka. Na ndio maana watu ambao hawana tendo la ndoa mara kwa mara, hata ngozi zao zinachoka na wanaonekana wazee wakati hata sio uzee. Na ndio maana nikwambia inakusaidia kupata uzee kabla ya uzee. Yaani ule uzee wa asili unakuwa mzee kabla ya uzee wa asili. Epuka hicho kitu, kitakusumbua kwenye maisha yako. Jambo la nne, jambo la tano ambayo ni madhara ni msongo wa mawazo au stress. Unapokosa tendo la ndoa zuri mara kwa mara, hali ya mawazo yanakuwa mingi, hali ya unakuwa overthinker, unawaza too much na unakuwa na msongo wa mawazo. Na bahati mbaya wengi wetu hatujui kumanage msongo wa mawazo. Kwa hiyo yale madhara ya msongo wa mawazo yanaenda mbali zaidi na kuletea matokeo namba 6 ambayo ni magonjwa yanayotokana na stress au tunaita lifestyle diseases. Kwa sababu ya stress na msongo wa mawazo na kushindwa kutuliza mawazo yako na kuwa na zile hisia hasi au negative emotions zinazotokana na kukosa mahusiano mazuri ya chumbani ya mara kwa mara, kuna possibility kubwa ukaanza kupelekea Mwili wako ukapata madhara ya stress au magonjwa ya stress, ikiwemo magonjwa ya moyo, cardiovascular diseases, magonjwa ya mfumo wa upumuaji, respiratory diseases, magonjwa kama ya sukari, magonjwa kama ya figo, magonjwa mengi sana, constipation, ulcers na magonjwa mengi ambayo yamechukua maisha ya watu, lakini yametoka kule kwenye mahusiano ambayo hayakuwa mazuri ya chumbani. Jifunze kuboresha mahusiano yako mazuri ya chumbani ili uweze kupata faida zaidi badala ya madhara zaidi. Ninaitwa Dr. Chris Mauki. Usiache kuangalia video nyingine nyingi sana katika mtandao huu wa YouTube na channel hii hii katika kubadilisha maisha yao. Until further time,